Ni kweli, wacha tushukuru kanisa kutupa nafasi hii. Lakini kanisa huwa sometimes linatukosea. Mtu anazaliwa si wa kanisa tu, ana kazi nyingi. Walimu wako hapa shule, marafiki wako hapa, watu wanaoumia wanavalia jezi kama wachezaji, mashabiki wa timu ya TP Mazembe. Na maana kwamba inatakiwa na sisi mnatupa nafasi kwa kujaribu kusindikiza ndugu yetu. Sisi tulimpenda sana, na kuna watu wanaumia zaidi na zaidi hata kuzidi watu wa familia, kwa sababu anafundisha mtoto kipaji. Sasa hivi tunasema Kibu Dennis ameanza wapi? Si hapa hapa, na amefundishwa, ameelekezwa na mtu, lakini yeye ndo anakula maisha yake na familia yake, lakini yule mwalimu labda hajamkumbuka hata siku moja. Kwa hiyo tumeshukuru kanisa kwa kutupa nafasi hii. Ni kwa niaba ya timu ya TP Mazembe, sisi wadau wa kambi ya Nyarugusu na ulimwenguni kote, tuna majonzi makubwa kupoteza kocha. Sasa hivi tunatoka kumuona kwenye fainali uwanja wa Area 3, kanyang'anywa na timu ya CDH wa Babe. Nilipoipata hiyo picha kwenye mtandao kwenye Sport Nyarugusu, mimi machozi yalinitoka kwa sababu ni mmoja wa kiungo ametuacha, na ni lazima tusome hotuba yake hii, risala yake fupi, tujue ameanza wapi na kafikia wapi hadi kujaribu mauti kumkuta. Majina ni kama familia ilivyoongea, Masudi Samueli, jina la utani wachezaji walizoea kumuita Jeli. Huyu ameanza kucheza kwenye timu ya Dynamic City daraja la tatu kuanzia mwaka 2010 hadi 2012 chini ya uongozi wa kocha Juma Saidi Kabanje. Lakini alienda Giraffe ilipokuwa daraja la pili, na nimeona jezi ya Giraffe hapa tayari ipo kwenye daraja la kwanza. Mwaka 2013 chini ya uongozi wa kocha Asire. Lakini akafika sasa kuanza kuichezea timu hii ya TP Mazembe. Bado yuko kwenye daraja la pili. Ameanza hii timu 2014 hadi 2022 chini ya uongozi wa Haleluya. Anaongea sana hapa, ina maana machungu makubwa sana. Kiza, sorry. Tengeneza baba. Yes. Kwa Kiza Bailanya. Yes. Kwa hiyo baada ya kuichezea hii timu ya TP Mazembe kwa muda wa miaka 8, aliamua kustaafu na kuchukua mikoba ya walimu, na kutoka kwa kocha Gogo, yeye akachukua nafasi hiyo kuwa mwalimu wa timu ya TP Mazembe kuanzia mwezi wa 5 mwaka 2022. Alianza rasmi kufundisha timu hii hadi leo mauti ilipomkuta. Yeye ni kocha mkuu wa timu ya TP Mazembe na tukamsajili kabisa kihalali pale kwenye ofisi zetu za kimichezo hususan mpira wa miguu. Marehemu alifanikiwa kwenye fani hii ya kimichezo kwenye ulimwengu wa soka. Alifanikiwa kuifikisha timu ya Dynamic City akiwa mchezaji kwenye fainali na kuichukulia kombe moja. Na pili, marehemu alifanikiwa kuifikisha timu ya TP Mazembe kwenye fainali ya sekta ya tatu mara mbili na kufanikiwa kuichukulia timu hiyo kombe moja kwenye sekta ya tatu. Marehemu alifanikiwa kuifikisha timu ya TP Mazembe kwenye nusu fainali za ligi ya Yondo Itata Cup.
Akafika nusu fainali akaondolewa, yeye akiwa kama vile nahodha wa timu. Marehemu akiwa kama kocha, fainali iliyochezwa kama nilivyotangulia kuongea kwenye uwanja wa Area 3 akafungwa na timu ya CDH Wababe, na maana alibahatika pia kuifikisha timu hii kwenye fainali hizi za Nguvu Zetu Cup. Kwa hiyo marehemu Masudi Samueli ametoa mchango mkubwa kwa ulimwengu wetu wa kisoka. Ni mwanasoka kabisa, mdau aliyobobea kimichezo, alikuwa ni mtaalamu wa fani yetu hii ya kimichezo. Kwa hiyo timu ya TP Mazembe pamoja na familia na wadau wote kwa ujumla, shirikisho la mpira wa miguu kambini Nyarugusu imetoa mkono wa pole, na cha mwisho kabisa acha tuseme Mungu amempenda zaidi yetu, aichukue na kuilaza mahali pema peponi roho ya Masudi, lakini tutamkumbuka kwa vitendo vyake kwa ulimwengu huu.